Kaka Elias.
Amri 10 za Google Assistant. Amri 10 za Google Assistant. Habari yako mwana Access Tech Help Support, ndugu mabibi na mabwana, makaka, shangazi, wajomba, wadogo kwa wakubwa, habari yenu. Muda huu nawaletea kwenu amri 10 za Google Assistant ambazo zitakusaidia wewe kuitumia programu hii iliyozinduliwa mnamo mwaka 2016 na kampuni la Google. Amri ya kwanza, Google Assistant yako inaweza kukuwezesha wewe kusikiliza wimbo. Unachotakiwa kufanya ni kutumia command name yake, nafikiri kila mtu anaijua ile ya hey dash Google au ok dash Google, na then utatamka play music, labda mziki fulani, labda play Lucky Dube Remember Me on YouTube au play Lucky Dube Remember Me on Spotify, au kama unatumia Power Amp utakuwa hivyo. Ni kutegemeana umeset music player yako wakati unaianzisha programu hii. Kwa hiyo utachagua. Amri ya pili ni kufungua programu fulani. Unaweza kusema ok dash Google open YouTube app, itafungua, au open clock au open WhatsApp, itafungua. Amri ya tatu ni kusoma message. Unaweza kuiambia okay Google read my messages, na itakusomea message zako kama kawaida, na WhatsApp messages pia itasoma, isipokuwa haita play audio messages. Ya tatu ni kupiga simu. Hiyo unaweza ukasema okay dash Google call fulani, na kwa hiyo hapo hapo naongezea ni kuongeza message. Amri ya tano kama sikosei, amri ya tano ni kuongeza au kupunguza sauti ya media. Utaiambia okay dash Google increase media volume au decrease media volume. Haiwezi kuongeza na kupunguza sauti ya accessibility sababu haina permission hiyo. Ya amri ya saba kama sikosei ni kutafuta definition ya maneno. Kwa mfano unafanya kazi fulani kwa kutana na neno gumu, unaweza kuiambia okay dash Google define neno fulani, itakupa definition ya hilo neno. Imagine umechoka, unataka kuburudisha akili yako, huwa kuna trivial games huko. Unaweza ukaiambia okay Google play labda English quiz game au history quiz game au play Lucky Trivia game. Kuna game lake moja leo inaitwaga Lucky Trivia, mimi nishalichezaga sana. Kwa unaweza ukafanya hivyo na mambo yakawa safi. Amri ya nane, kuseti alarm na reminders. Yes, kama nilivyotoa ushauri, unaweza ukaambia hey Google set an alarm to wake me every day except Friday and Saturdays at 6 a.m. Itakuamsha kwa muda utakaotaka. Amri ya tisa ni kuuliza maswali ya kawaida. Unaweza ukauliza all about what is the difference between a man and a woman biologically and sociologically. Itakupa tafsiri. Labda unaweza ukauliza hey Google how old is Magufuli na vinginevyo kama hivyo. Amri ya kumi. Amri ya 10 inaweza kukusomea habari. Unaambia hey Google play to me some news. Ya, itakusomea habari. Amri ya 11 na ya bonus inaweza kurecognize music. Naambia hey Google what is this music? Ya, kama nilivyoeleza hapo, tuendelee. Nili stop kidogo, naona baadaye ilikuja ikashtuka ikaamka, sasa hivi iko active. Kwa hizo ndio amri chache ambazo tunaweza kuzitumia, na zipo nyinginezo nyingi mno, nyingi mno, nyingi mno, nyingi mno. Inaweza ika open website fulani for you, inaweza ikakupa weather info, it can give you a lot of things. Kwa hiyo sasa itumie kwa faida yako, ikurahisishie kazi. Alamsiki kwa mliolala na maisha mengine acha yaendelee.
Okay. Asante sana Bwana Elias kwa hizo amri 10 za Google Assistant. Safi. Ya. Na hapo sasa umejibu lile swali la kipindi kile wakati nakuja na simu yangu nakwambia bwana, simu yangu hii bwana imeharibika baadhi ya buttons za kuongezea na kupunguzia sauti. Ukasema kuna nini? Kuna kitu fulani hivi tutakuja kudemonstrate na nini na nini. Umeshakisema, kwa hiyo watu wasikudai hapo. Unakumbuka eh? Yes, watu wasikudai hapo. Umesema kuna amri ya kuweza kuongezea au kupunguzia sauti. Hiyo huwa naitumia sana kwa kuwa simu yangu imekwisha hizi buttons. Kwa mfano unaweza ka double tap hapo kwenye home button, pop up, una double tap na kuhold, alafu unasema okay dash Google decrease volume to 50 au increase volume to 80, na inaongeza, utasikia sure sure. Basi ikishaongeza itakuja kieneo cha tap to dismiss, una double tap hapo ili kukaondoa ko ka pop up kalikokuja. Ya, kwa hiyo hapo wasikudai tena ya.